Karibu sana katika kipindi au katika topic hii na asante kwa kusubscribe katika YouTube channel hii ya Dr. Chris Mauki ya Chris Mauki, ambayo utakuja kugundua kwamba mara nyingi haiku entertain peke yake, inakupa vitu ambavyo vitajenga maisha yako katika topics kama malezi, mahusiano, personal development pamoja na mambo ya familia na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo na uhakika vina add value katika maisha yako ya kila siku. Leo nataka nikupeleke katika engo ya malezi, engo ya familia. Na tutaangalia malezi yenye uwajibikaji au Kiingereza responsible parenting. Utakubaliana mimi kwamba malezi ni tofauti na mzazi, au mzazi ni tofauti na mlezi, au jukumu la uzazi ni tofauti na jukumu la ulezi. Mtu anakuwa mzazi pale ambapo via vyake vya uzazi vinaweza vikampa mtu mwingine ujauzito, au yeye akapokea ujauzito akawa ana mimba, au kampa mtu mimba basi akapata mtoto, au akampa mtu mwingine mtoto. Yule mtoto atakapofika duniani, huyu mtu wa kike anaitwa mama, amekuwa mzazi, na huyu mtu wa kiume anaitwa baba, amekuwa mzazi. Lakini hilo haliwafanyi wakawa walezi, kwa sababu jukumu la malezi ni uwezo wa kumchukua yule mtoto, yule kiumbe, kuanzia pale alipozaliwa, kumnyanyua, kumpeleka katika ndoto yake au maisha yake ya utu uzima. Hayo ndiyo malezi. Sasa sio kila mzazi ni mlezi, sio kila mzazi ni mlezi, ingawa kuna uwezekano mtu akawa mlezi na sio mzazi wa yule mtoto, ingawa anaweza akawa mlezi lakini pia kamzaa yule mtoto. Utakubaliana na mimi kwamba kitendo cha kuwa mlezi ni jukumu au ni responsibility ya kuamua, ya kutaka mwenyewe, ya kupenda mwenyewe, kwa sababu tuna wazazi wengi ambao they don't care kuhusu watoto wao. Hawawajali watoto wao wanasoma nini, wanasoma wapi, wanavaa nini, wanakula nini, hata kama wazazi hao wanajiweza. Una mifano mizuri yamkini unaifahamu au yamkini imekutokea kwenye maisha yako. Mume amezaa watoto akaachana na mke, akaoa mtu mwingine au akaenda kuishi sehemu nyingine, anajua ana watoto na yeye ana kipato, lakini he doesn't care. Huyo ni mzazi lakini sio mlezi. Na bahati mbaya tuna wazazi wengi, tuna walezi wachache. Tuna wazazi wengi na tuna walezi wachache. Sasa leo nataka nikufundishe kuhusu ni namna gani unaweza ukawa a responsible parent au mlezi muwajibikaji, mtu mwenye kufanya malezi yenye uwajibikaji. Jambo la kwanza litakalokusaidia kuwa mlezi mwenye uwajibikaji au responsible parent ni swala la wewe kuwepo. Presence. Be present. Ni kwa kiasi gani pamoja na ubize wako na maisha yako ya kutoka asubuhi na mapema ya kutafuta kipato kwa ajili ya watoto wako, maisha yako ya kutafuta maendeleo mazuri kwenye karia yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye mambo ya siasa, kwenye mambo ya dini, wewe ni mchungaji, wewe ni sheikh, wewe ni apostle, wewe ni nabii. Katika purukushani zote hizo za maisha, una muda kiasi gani unaoutoa kwa watoto wako? Bahati mbaya sana, wengi hatuna muda specific, tunakuwa busy sana na watoto wetu wanakuwa wana depression kwa sababu wanatukosa sana katika maisha yao. Wakijiangalia namna gani tumejaa katika maisha yao, wanaona tunapungua. Tupo tu kwenye zile nyakati ambazo tumerudi nyumbani kwa kuchelewa, na wengine tunakuta watoto wetu wamelala, tunaondoka asubuhi watoto wamelala. Unaona watoto wako weekend peke yake, na weekend hiyo unakuwa busy na mambo mengine. Mwisho wa siku tuna familia nyingi ambazo wanajiweza sana kiuchumi, wanajiweza sana kinafasi. Ukiwaangalia azipo wamefanikiwa sana, lakini ukiongea na watoto wa familia ile, wana ombwe, wana vacuum kubwa sana ndani yao, wana utupu mkubwa sana ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wao Wako bize na mambo mengine na sio bize na watoto wao. Naomba nikwambie, ya kufaa nini kufaidika na kuonyesha ulimwengu kwamba wewe umekuwa successful, umefanikiwa sana, na watoto wako wakaofikiri baba na mama wana kila kitu na kwetu na kila kitu, lakini ndani yao you are not there. Ndani yao uwe sio rafiki, ndani yao you are not a dad, you are not a mom, ni baba tu wa kawaida. Haifaidi kitu chochote. Jambo la kwanza, be present. Jitahidi kuwepo katika maisha yao. Jambo la pili ni jitahidi kama mzazi kuwa mwalimu wa kwanza. Hapo ndipo utakuwa mlezi aliye responsible, otherwise utabaki tu kama mzazi. Yako mambo mengi sana watoto wetu leo wanakwenda kujifunza shuleni, wanakwenda kujifunza wanapokwenda makanisani, wanakwenda kujifunza wanapokwenda madrasa, lakini haya mambo hayastahili wajifunze mara ya kwanza kule. Wanastahili haya mambo wafundishwe na baba, wanastahili haya mambo wasikilize kwa mama. Mambo kama giving, kuwa na moyo wa kutoa, moyo wa kindness. Fundishe mtoto wako. Kuna nyakati atakwenda kuona watoto waliofiwa, yatima, watoto wasiojiweza, watoto wenye mazingira magumu. Unapita kwenye taa za barabarani ukiwa na watoto wako, wale watoto wanapokuja kuomba, sema neno kwa watoto wako, wajue kabisa kuna namna ya maisha, ndoa ikiyumba au maisha yakiyumba, watoto huishia kwenda mtaani. Ajifunze mambo ya nidhamu, ajifunze mambo ya kujamiana pamoja na mambo ya urafiki na kushawishika na mambo ya athari za tendo la ndoa, magonjwa ya ukimwi, athari za kuwa na marafiki wakati umri mdogo. Asikilize kutoka kwa baba, asikilize kutoka kwa mama. Sasa hivi tunakwenda kwenye dunia yenye mambo ya utandawazi ya mahusiano ya jinsia moja. Mtoto wako anasikiliza nini kutoka kwako? Wewe unasema nini? Usipokuwa wa kwanza kumpa taarifa, wewe kama mwalimu wa kwanza, ulimwengu hautochelewa. Utampa taarifa na utakuja kugundua ghafla kwamba mtoto wako hayuko tena mikononi mwako, amepotea. Jambo la tatu, jifunze kuwa kioo, jifunze kuwa role model, jifunze kuwa mwakisi au kioo cha kuakisi vitu vilivyo vyema. Kwanza uwe wewe na sio mtu mwingine. Mara nyingi watoto wanavyoletwa ofisini kwangu nauliza, who is your role model? Nategemea angenitajia mzazi wake au baba yake au mama yake, anataja role model mwingine kabisa. Watoto wangu wawili Romy na Ronel, mwanzoni walikuwa wakiulizwa kanisani, Sunday school, na who is your role model, watataja baba, watataja mama. Wakiambiwa kwa nini, watasema kwa nini. Vitu ambavyo vilikuwa vinatushangaza kusikia. Hatukuwahi kufikiri kwao kuwafundisha sisi tuwe role model kwao, lakini tumekuwa tukiishi maisha ya wao kuona mifano, na kumbe kile kitu kimewafanya wamekuwa role models kwao. Baadhi ya maswali ambayo huwa nauliza wazazi ili waweze kujichallenge na kujievaluate kama kwa nafasi yao ya provide malezi kwa watoto wao ni je, wewe baba unaweza ukakubali kuchukua posa ya kijana ambaye unafahamu kabisa anataka kumuoa binti yako, ambaye huyu kijana yuko kama wewe? Are you confident enough? Au utakuwa unaona aibu, au utakuwa unaogopa, au utakuwa unasema hapana, nimefundisha maeneo mengi, wanaume wengine wanasema no, no, sitokubali, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu anajijua yeye sio role model mzuri kwa watoto wake, yeye sio role model mzuri. Wewe ni mama, utakubali kijana wako akuletee mke ambaye ana tabia 100% kama za kwako, kwa sababu unajijua jinsi ambavyo upo. Kama hilo swali linakusumbua, fahamu kabisa wewe sio role model mzuri kwa watoto wako. Jifunze kuwa kioo. Ishi maisha ambayo unataka watoto wako waje waishi. Ishi maisha ambayo unafahamu unaweza ukahadisia stori nzima kwa watoto wako ya maisha yako. Acha watoto wako wajifunze kwako na wakupeleke wewe mbele kama modo, kama kioo chao katika utendaji wa kazi, katika kuprovide kwa familia, katika kumpenda mama yao, katika kufanya yote mambo mema katika maisha, katika kusolve conflict, katika kuhusiana na watu wa jumuiya na watu wa majirani. Waone wewe kama mfano. Usitegemee kuwaambia peke yake, ruhusu waone ili waweze kufuata. Jambo la nne, jifunze kufanya kitu tunachokiita follow up. Jifunze kuwa mfuatiliaji. Watoto wako wana maisha ya nyumbani, lakini watoto wako wana maisha ya shuleni. Walimu wako shuleni, wewe uko kazini. Je, walimu wanapokupa taarifa kuhusu mtoto wako, unafuatilia ukiwa nyumbani? Unaangalia kwa kipindi gani homework za watoto wako? Unaangalia kwa kiasi gani diary ya watoto wako imeandikwa nini? Na kile kitu ulichoona mwalimu ameandika, je, una follow up? Kama umekuta mtoto wako hajafanya homework mara mbili tatu, hajasahishiwa kwa kipindi kifulani, je, unaweza kuwasiliana na walimu kufahamu kwa nini hajasahihishiwa, unaweza kukuta hajafika shule. Kama mwalimu amesema huyu mtoto afanye kitu fulani, je, umekuwa ukifanya follow up? Kama walimu wamekwambia kuna kitu wameshakidetect au tabia fulani inazaliwa kwa mtoto wako, umekuwa ukifanya follow up mara kwa mara kuhakikisha kwamba ameiacha au anaendelea nayo? Kama umewahi kumuona mtoto wako ana marafiki ambayo haukupenda waendelee na marafiki nao kwa sababu sio marafiki wazuri, umeshawahi kufanya follow up ukajua kama wameachana au hawajaachana? Yako mambo mengi sana kwenye maisha ya watoto wetu, unatakiwa wewe uwe wa kwanza ku check in na kuhakikisha unafanya follow up kujua anaendeleaje, anaendelea kwenda mbele au anarudi nyuma. Mlikaa kwenye kikao cha familia mkamwambia ajitahidi kutoka nafasi aliyopo kwenda nafasi ya juu. Umeshaweza kufuatilia anajitahidi vipi kwenda nafasi ya juu? Umeshaweza kufuatilia ni nini anakwama? Mtoto wako anakuwa bullied au hawi bullied huko shuleni? Je, unafanya follow up au unarizika na chochote unachokiona? Kitu cha mwisho au cha tano kitakachokusaidia kuwa a responsible parent au mzazi mwenye uwajibikaji ni ielewe aina ya malezi unayoitumia kulea watoto wako. Naomba nikusaidie, iko siku nitakuletea topic nzima maalum kabisa kwa ajili ya style hizi za malezi, lakini kwa kifupi tu nikuambie malezi yetu yana aina, yana types. Unaweza ukamlea mtoto wako kwa style inaitwa authoritarian, unaweza ukamlea mtoto wako kwa style inaitwa authoritative, unaweza kumlea mtoto wako kwa style inaitwa permissive, unaweza kumlea mtoto wako kwa style inayoitwa rejecting. Sasa ni wewe mwenyewe uweze kuamua, ni wewe mwenyewe uweze kujiweka katika position na kufahamu unataka kuwalea watoto wako katika njia gani. Na kila njia ina madhara na ina matokeo. Yanaweza yakawa negative, yanaweza yakawa positive. Kwa hiyo ni vizuri uweze kufahamu unawalea watoto wako katika style gani. Ni umeamua kuwa mkali sana, umeamua kuwa lenient, unawaacha tu kuwapa wanachotaka, umeamua kuwa rejecting na vitu kama hivyo. Itakavyokusaidia kuwafahamu aina ya malezi unayowapa watoto wako, itakusaidia ku follow closely au kufanya follow up namna ambavyo wanakwenda, kwa sababu kila style ya malezi ina determine namna ambavyo wanakuwa. Kila style ya malezi ina determine tabia ambazo wanakuwa nazo. Siku nyingine utakapo subscribe YouTube channel hii, wakati tutakapofundisha somo la style za malezi, itakusaidia kuconnect katika somo hili ili uweze kujua unatumia style gani na ina madhara au ina faida katika malezi yako. Naomba nikwambie, fata mambo haya matano yatakusaidia kuwa a responsible parent au mzazi mwenye kujali. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.